Hapa nchini vimekuwa vinajengwa kama uyoga. Ongezeko hili limekuwa tishio kwa ustawi wa mazingira na jamii, ambapo Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula ameutangazia umma hatua muhimu kama maamuzi mapya ya serikali.
Naelekeza kusitisha kutoa vibali vipya vya ujenzi wa vituo vya mafuta na mabadiliko ya matumizi ya ardhi kwa ajili ya vituo vya mafuta kwa muda wa miezi 3 kuanzia tarehe ya leo tarehe 10 mwezi wa 11 inapotolewa taarifa hii, ili kutoa nafasi kwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi pamoja na wizara zingine zinazohusika na utoaji wa vibali kufanya tathmini ya kina kuhusu ujenzi wa vituo vya mafuta nchini.
Hatua hiyo imepokelewa kwa hisia tofauti na wananchi kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Wakazi wa mjini Mtwara wameshauri utoaji wa vibali vya ujenzi wa vituo vya mafuta ufuate utaratibu, ikiwemo ukaguzi wa maeneo kabla ya utekelezaji.
Sana sana sheli zinajengwa sana mitaani, lakini tukumbuke sheli zinavyojengwa mitaani pia kuna vitu ambavyo baadaye vinaweza vikatokea athari endapo pale itapotokea siku ikatokea mlipuko pale sheli za mitaani, basi tutaathirika sana sisi watu wa makazi tulikaa mtaa ule, yani pembezoni.
Sheli ambazo zinajengwa jengwa sasa, sijui hawa watu vibali huwa wanajipa wenyewe binafsi, vinatoka kwa mtendaji wa kata au vinatoka kwa nani? Kwa sababu huwezi kuweka sheli za mafuta kiholela holela.
Na huko Sumbawanga, baadhi ya wakazi wa mji huo wameomba serikali kuchukua hatua zaidi ya kukagua usalama wa vituo vya mafuta vilivyojengwa karibu na makazi ya watu.
Pamoja na kuipongeza serikali, lakini serikali imechelewa sana kuchukua hatua dhidi ya hili jambo. Umefika wakati kama kuna wananchi wanaoomba kujenga vituo vya mafuta, basi wapimiwe kabisa mbali na miji.
Mpaka sasa kuna vituo vya mafuta zaidi ya 3,000 nchini, na katika vituo hivyo havizidi 600 ambavyo vimesajiliwa na NEMC na kupata hati ya tathmini. Kwa mujibu wa kanuni ya NEMC, zinataka umbali wa kituo kimoja cha mafuta hadi kingine usipungue mita 200 ili kuepusha athari kubwa zinazoweza kujitokeza wakati wa dharura ya moto, lakini baadhi ya wenye vituo hawazingatii kanuni hiyo. Ahimidiwe Olotu, Azam News.